Mariamu, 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 bwana nakuita uitike.
Halo dada, habari?
Salama, kwema.
Unaongea na Juja ambaye tulikutana dukani, nikaomba namba ukanipa. Safi, ni vizuri sana. Sauda, wajua mimi ni kobe ambaye naishiriki mbio pamoja na farasi. Sikati tamaa, najua ipo siku nami nitashinda. Bado nafuatilia ombi la moyo wangu. Kusema kweli ninakupenda na kupenda sana kupita maelezo unayosema haya, na nimeshindwa kutulia kabisa, maana kila nikikaa moyo wangu hutulii kabisa kuhusu wewe. Na niseme tu wazi kabisa kwamba natamani sana Sauda uwe mke wangu, na natamani sana unikubalie ombi langu. Yaani sijajua kama utanikatalia nitakuwa na hali gani.
Sawa, nimekuelewa.
Unajua nini Sauda? Mimi nakuahidi kukupa furaha ya maisha. Nakuahidi japo sina uwezo
Kununulia gari kujengea ghorofa kwa muda huu, lakini vijiurembo na mavazi nitagharamikia.
Mhm.
Maumivu ya moyo,
Usishtuke. Naona upo kwenye harakati ya kumweka mwenzio kumpeleka kwa Israeli. Wewe mama usoni mzuri ila rohoni mbaya. Alafu hiyo juisi nzuri kweli. Upo unaitia sumu. Ngoja tuwai imefika hiyo lakini.
maumivu ya moyo yatakwisha lini?
Mamdogo, upo unaelekea wapi?
Na dharura huku mara moja.
Na hiyo juisi.
Hii juice kuna mtu nampelekea.
Haya.
Mwili umekonda, natamani yaishe. Yanazidi majaribu, au tuseme vinakosea utaratibu wa kuishi na hawa watu. Natamani yaishe.
Baby, nimekuletea zawadi.
Zawadi gani hiyo?
Surprise!
Baby, umejuaje kuniletea kinywaji hichi nakipendaga kabisa? Baby tamu.
Unajuaje baby? Yaani mimi nakupendaga hivi.
Aisee, mimi mwenyewe nashukuru kwa kweli.
Ndio maana nimekuletea hiyo juice, najua baby anaipendaga ile juice.
Aisee, juisi ni tamu sana.
Asante, nashukuru. Yaani tamu kweli baby, ndio maana nakupendaga baby.
Na mimi nimejua.
Hapa nashukuru sana.
Kunywa sawa baby, mbona haunywi?
Nakunywa baby.
Eh?
Nakunywa.
Kunywa.
Tamu kweli. Ni tamu.
Aya. Unajilamba.
Karibu tupo.
Sio nikaribia, mimi si karibu. Ah, unajilamba tu hapo. Unakula unakunywa jambo jamkaa eh?
Hivi kijana una shida gani?
Ah ah, subiri kwanza da. Maskini mzee wa watu. Mikono imeshalemaa, anaenda kufulishwa madaso. Da.
Kunywa baby, achana naye huyo.
We baba wewe. Usipende vya bure wewe. Wewe. Ah. Unazidi tu kunywa. Da.
Wewe kijana wewe, hivi una akili timamu kweli wewe?
Baby, achana naye huyo, maana huyo anafuatilia maisha ya watu.
Ah, mimi sina akili. Ngoja muda ukifika utagundua mimi kama na akili.
Hebu kunywa baby, achana naye huyo.
Da.
Mbona huyo anazidi kufuatilia sana?
Haya baby.
Yaani baby nakupendaga sana.
Baby mwenyewe nakupenda sana.
Acha we.
Hapa nashukuru sana baby. Tamu kweli.
Pablo, kuna kitu nataka nikuelekeze. Dada yako na mmanya kishenzi yani. Ila uelewi. Kila nikimpanga naingia tu. Sio unanisaidiaje hapo?
Wewe unamuelewaje? Mbona sikuelewi? Nyosha maneno na sister unamuelewa unamuelewaje?
Sasa uelewi kipi hapo mwanangu? Nampenda sister yako. Mbona zingua na wewe naye kama sio mtoto wa kiume.
Kwa mwanangu umeamua kunitusi. Wewe unanichukuliaje? Sasa kama unampenda sister, si unakuja home unatoa kishika uchuma mwingine anaendelea. Eh? Unaanza kunisumbua unanisimamisha kama hivi ndo nini sasa? Alafu sikia. Oae mimi sichekeshi. Namba chafu mimi mwenyewe. Sikia nikupangilie. Kama unampenda sister, njoo home. Toa kishika uchuma mwingine aendelee. Oa ukanisimamisha muda mwingine tutazinguana.
Kwa shemeji unanitisha. Yaani nimekwambia kiamani tu.
Sasa sikia, sina maneno mengi mimi.
Wewe mzigo.
Cha kufanya njoo home, toa mahali kishika uchumba, alafu mambo mengine anaendelea.
Shemeji. Unanipiga kimazingira hivyo au sio? Siweke mzigo mezani hapa tu.
Ah, sema. Ah, shega, sema nini sasa? Nitoe hata buku mbili hapo. Si unajua tena sina hata hela ya feni. Si unaelewa tena.
Nilijua watoto ambao kabila nauli amtembei.
Ah?
Sasa mwanangu, tulia shemela.
Kwa unanitusi.
Kisha swadi chenyewe kinazingua hiki. Nilikuwa na mia eneo hapa ina kazi. Sifegi tu. Dukani mia utaki? Mwabenge hii. Na yote kipengele eti.
Kwa mwanangu mimi kunipa mimi hii mia hii.
Ndio mwanzo wenyewe.
Mia.
Ndio mwanzo shemeji. Ukitaka mazuri anakuja.
Sema dua mwanangu hapa umeniokoa. Sema nini? Tutasomana.
Kwa hakika.
Vile oh mwanangu uje mapema.
Masuala Shemela. Tutakutana bana tano kitengo.
Dua.
Kwa hakika.
Hello wadau wangu, mashabiki zangu mnaofuatilia movie ya Maumivu ya Moyo. Maumivu ya Moyo, nimekuwa na members wangu hawa kuanzia episode ya kwanza. Tumefanya kazi vizuri kadri ya uwezo wetu, lakini kazi hii tutasitisha kuifanya kulingana na changamoto ambazo zipo kwenye kikundi. Jamani, napendeni kuwaomba mtegemee kazi nyingine baada ya hii, kwa sababu kuna kazi nyingine ambayo nimeiandaa na pia nina watu ambao wako serious na kazi, kwa sababu mwanzo muda ninafanya kazi kuna watu ambao walikuwepo hawako serious na kazi, na ndio maana nimeamua tusitishe kazi hii kwa sababu kuna changamoto zinakuwa zinajitokeza muda wa kushuti. Kwa hiyo mimi nawaomba msivunjike moyo, msivunjike moyo, tegemeeni kazi nyingine tofauti na hii. Maumivu ya Moyo hatutakuwa nayo tena kwa sababu ya changamoto. Kumekuwa kuna changamoto ambazo zinajitokeza kwamba memba anaondoka tu, yani mtu anaondoka tu bila taarifa yoyote, na unapofika muda wa yeye kushuti anakuwa hayupo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kusema kwamba mtashuti ili kuweka mwendelezo wa episodi, na ndio maana tumeamua tufanye msitisho kwanza. Tumesitisha hiki kitu kwa muda, na kama ikitokea mambo yamekuwa sawa basi tutaendeleza, lakini sina imani kwenye hilo. Na mimi ningewaomba tu kwamba mtegemee kazi nyingine mpya ambayo nitaitambulisha hivi karibuni. Kwa hiyo nitakuwa na members wangu hawa na wengine wengi ambao wapo serious kama hawa, sababu kama mnavyoona hawa wako serious, na pia kuna watu wengine zaidi ni tofauti na hawa pia wako serious. Kwa hiyo hao ndo watakuwepo katika movie ambayo nitakuwa nimeiandaa kwa mara nyingine. Kwa hiyo kuhusiana na swala la movie ya Maumivu ya Moyo litakuwa limeishia hapo. Poleni mashabiki zangu, najua mlikuwa mnategemea kitu kutoka kwenye hii movie, na hii movie ilikuwa inaenda sehemu nzuri, lakini changamoto ndo kama hiyo. Kwa hiyo napenda kuwaombeni mniwie radhi juu ya hilo. Aminini kwamba kuna kazi nyingine ambayo nimeiandaa. Kwa hiyo na imani kabisa hata nyinyi mtafurahia, mtaenjoy, sababu movie ambayo iko serious na watu wake wako serious, nadhani na kazi itakuwa serious. Kwa hiyo tukijumlisha na nyinyi washabiki mkiwa serious, kuna vitu vitaongezeka hapo. Asanteni, asanteni, asanteni sana.